Kweli ni kwa ukweli. ACT Wazalendo, akina baba mnaniangusha jamani. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. Nashukuru sana kwa kweli. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu mwenyekiti na mwenyeji wetu, mwenyekiti wa mkoa wa Kusini, ndugu katibu wa habari na uenezi, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu viongozi, ndugu wanachama wenzangu, wadhamini wangu, mabibi na mabwana nyote, assalamu alaikum. Kwanza niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah kwa kutujalia uzima tukaja kutimiza jambo letu hili. La pili, naomba kwa dhati kabisa kwa mara nyingine niwashukuru wenzangu, niwashukuru kwa mahudhurio yenu. Tunasema siku zote kwamba haya mahudhurio yenu, nyinyi mnaona mmekuja kwenye shughuli, lakini kuna watu huko mnawalaza na homa kwa sababu wameshadanganya wakubwa zao kwamba huku kila kitu kiko, lakini wakiwaona namna hii kwa hamasa, kwa kweli mnawapa homa. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa dhati kabisa. Ndugu viongozi, wanachama wenzangu, mimi nikisimama Makunduchi nasimama kwa mambo mawili makubwa, au nasimama na mambo mawili makubwa. Nasimama na heshima kweli kweli, nasimama pia kwa kudeka. Na yote mawili. Kwa sababu la kwanza, ndugu zangu, safari hii mpaka leo nimefika hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu aliipanga hilo, lakini pia ni kwa sababu ya mkono wa Makunduchi, kwa sababu nimekuja mjini mimi kuanza kazi, sina ninayemjua. Mimi katika serikali sikuwa na kigogo wala sikuwa na mzizi, nilikuwa peke yangu. Nimekuja nimeanza kazi, akanipokea bwana wa Dimani Hamid Mahmud, ofisi ya mwanasheria mkuu. Lakini yeye kakaa miezi 6 akaondoka, akamwachia mzee wangu mwingine marehemu Idi Pandu Hassan. Alitaka Bwana Hamid anichukue mahakamani, lakini marehemu Idi Pandu akaambia huyu niwachie. Na nashukuru kwa kweli, niseme siwezi kutaja historia yangu, siwezi kutaja nilipofika popote bila na yeye kumtaja, kwa sababu ndio nasema sikuwa na kigogo, sikuwa na majani. Ni Mungu yeye ndio aliomuongoza akasema huu kijana niwe naye. Na kweli mimi ofisini nikawa mtu wa kwanza kunipeleka Uingereza, London, nikasomee shahada ya pili. Alikuwa ni yeye. Nimerudi wakati huo ndio kwanza mpya, manake nimeanza kazi 89. Nimerudi kusoma 93, baada ya miaka 4 tokea nimeanza kazi. Lakini niliporudi akanipa maneno ya vijana siku hizi, akanipa surprise kubwa. Akanambia, Nimekupendekeza kwa Mheshimiwa Rais uwe naibu wangu mwanasheria mkuu. Na pia kwa sababu nimepewa kazi, nimepewa dhamana ya kuwa waziri ofisi ya Rais kusimamia pia mambo ya sheria na katiba. Kwa hivyo nimemuomba Mheshimiwa Rais pia akuteue uwe katibu wangu mkuu. Na kweli mwezi wa Julai 10 mwaka 93 nikateuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu na katibu mkuu ofisi ya Rais. Nasemaje na wachaje kumtaja yeye katika maisha? Na ndio ilikuwa mwanzo wa safari. Kwa hivyo mengi yaliyokuja yameota juu ya hilo. Na hata alipokwenda kuwa mkurugenzi wa mashtaka, baada ya kukaa na yeye miaka 9, yeye alisikitika mwanzo. Akasema watu hatafahamu kwamba wewe sasa hivi ni katibu mkuu na kupeleka kuwa mkurugenzi wa mashtaka. Sasa leo si siku ya mazungumzo kama tulivyoambiwa, lakini ni siku ya kuwashukuru. Na ndio maana nikatanguliza hizi shukurani kubwa. Nikatanguliza hizi shukurani kubwa. Manake kama ni mbwembwe huko nako, kama ni kujidai, kama ni vyovyote, ilianzia hapa. Kwa hivyo ndio maana nasema nianze na shukurani hizo kubwa. Lakini la pili ni washukuru kwa hili ambalo leo tumelifanya hapa. Nilipoomba wadhamini nikapata salamu kutoka huko kwamba sisi hatutaki kimya kimya. Kwa wewe tunataka mwenyewe uje ushuhudie, tuweko pamoja, tulifanye jambo letu hili watu wote wajue. Usiwe kama wenzako waliofanya kimya kimya. Lakini wewe tunataka kwa hapa nyumbani uje, watu washuhudie, tuwe pamoja. Na nawashukuru kwa hilo, kwa kweli tumelitimiza. Kwa hiyo baada ya shukurani ilikuwa tuseme jamani, tusubiri wakati wa kampeni, au sivyo? Kwa sababu kampeni bado hazijaanza. Hii tuko kwenye utaratibu wa kukamilisha yanayotakiwa ili niwe mgombea rasmi, na baada ya hapo inshallah tutakuja kuanza kampeni. Lakini mimi sina wasiwasi kwa dua nilizozipata hapa, kwa dua nilizozipata hapa, mimi sina wasiwasi. Naondoka hapa na amani nikijua kwamba tunachosubiri naam, ndio tunachosubiri. Haya mengine ni ya utaratibu, itabidi tuyatimize. Lakini nasema kwa baraka ya dua nilizozipata hapa, basi inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalia. Lakini kwa sababu tunajitayarisha, naomba mimi niseme mambo mawili, kwa sababu tunakwenda kujipanga, si ndio? La kwanza ni la shukurani kwa ujumla tena, kwamba nashukuru kwamba umefika wakati nchi hii kwangu mie nachukulia imewekeza vya kutosha. Hii Zanzibar mkiwemo na nyinyi, nyie mlioongoza wengine, lakini imewekeza kwangu. Sinawaambia kwamba mtu alionipeleka niende nikasome shahada ya pili ilikuwa nyinyi. Sasa lakini nchi hii imenisomesha, kuna walimu wangu wengi hata wa hapa Makunduchi, Kuna walimu wangu wengi wa Unguja nzima na Pemba yake. Kwa hivyo la kwanza lazima niwashukuru Wazanzibari kwa hilo. Wamenipa fursa, nimesoma mpaka niliposema hapa sasa basi. Dua ambayo aliniombea mzee wangu, baba yangu, Disemba mwaka 86, akanambia inshallah nenda kaendelee, na wakati huo yeye anaumwa yuko kitandani. Akanambia we nenda, lakini mimi na wewe sidhani kama tutaonana tena. Lakini la kwanza inshallah utasoma mpaka pale utakaposema wewe mwenyewe hapa basi. Na namshukuru kwamba Mwenyezi Mungu aliitikia dua ile. Lakini na ilhamu aliyokuwa nayo ilikuwa kweli, kwa sababu sikuonana naye tena baada ya siku. Baada ya mwezi mmoja kamili ndio alipofariki. Sasa walionisomesha ni nyinyi, ni watu wa nchi hii, na sio kunisomesha tu, lakini wakanifundisha. Ndio hao unaosema walezi wangu ina Hamid, akina marehemu Idi Pandu, ina mzee Dahoma, Kizimkazi hapa nilikuwa na mzee wangu mmoja Bwana Nasor Khatibu. Huyu nilikuwa na mzee wangu mwingine akinipenda kweli kweli, mzee Abdurrahman Rashid, na wengine na wengine mbalimbali. Na hawa kila mmoja alinipa maarifa ya kutumikia serikali. Kila mmoja alinipa maarifa ya kuipenda nchi yetu. Dr. Salmini mara kadhaa kisha nipa wasia mbalimbali kwamba bwana, jambo la nchi msije mkafanya urafiki. Kama mna urafiki fanyeni kwenye mambo yenu mengine. Kama una rafiki yako, una nyumba yako, mpe, lakini sio nchi.